Paulo kwa Wakolosai. Kila mfanyalo fanyeni kwa moyo wote, kwa sababu ya Bwana na si kwa ajili ya mtu. Kumbukeni kwamba Bwana atawapeni tuzo kile alichowawekea watu wake. Mtumikieni Kristo Bwana. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo nyote, habari za hapa Mafinga? Wapendwa, madhehebu yanajieleza, katekezi ipo ya kutosha. Tuseme tu ni mkesha ngulo, ni mkesha katika Bwana wa kumsifu, kumuinua, kumtukuza na kumshangaa. Mungu ni wa kumshangaa kwa sababu ni mkubwa kuliko vile tunavyofikiria sisi. Mkesha wa sherehe ya yule ambaye aliteuliwa ili ayatunze mafumbo ya wokovu. Mtu mwenye haki, vir fidelis et prudens, sio baba? Vir fidelis, fidelis et prudens. Multum laudabilis, mtu mwenye haki ambaye Mungu alimuweka aweze kutunza haki, nidhamu, wema, upole, uzuri na amani katika mazingira yale ambamo Kristo Bwana mkombozi wa ulimwengu aliishi. Mkesha huo, ngulo hiyo ni kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu, na kwetu sisi kama wana kanisa, kihistoria leo ndio tumetangaziwa kabisa rasmi na wazee, na palipo na wazee hapaharibiki. Wametutamkia kabisa jimbo la Mafinga, jimbo la Mafinga, jimbo la. Kwa hiyo tuseme nini zaidi? Kila mmoja akitaka kutamka ukweli asema kwa kweli kasi jimbo la kitu ambacho Tamani, na tamaa hiyo ni halali, kwa sababu tulikuwa tunatamani jambo ambalo ni jema, la kujenga, ni takatifu na la furaha. Kwa hiyo kesho ni mwendelezo wa yale ambayo tumeanza leo. Mchungaji wetu baada ya kuwa kiongozi wa kanisa ameona imempendeza lizaliwe jimbo na liitwe Mafinga, basi ndipo akasema lazima awepo mlezi, mtetezi, mlinzi kama vile alivyokuwa Yusufu ndani ya familia ya Nazareti. Ndipo akatuteulia baba hapa, padri wetu, mwanajimbo wetu Iringa, na sasa ndio pamoja na kwamba ameteuliwa huko, bado tunamtaja kwamba ni mtoto wetu na tunamwombea ili aweze kuwa na msimamo wa haki na uadilifu kama alivyokuwa Yosefu ndani ya familia ya Nazareti. Kazi ya uchungaji, kazi ya kulea, kazi ya kutetea, kazi ya kutunza kile ambacho ni kitakatifu, na kanisa ni moja, ni takatifu, ni Katoliki na ni la kitume. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamwomba inshallah basi kuche kesho kuwe na hali njema ya hewa, ili madhehebu yetu tuweze kuyaadhimisha katika mazingira ambamo tutaweza kuwa na muono na pia sikio litasikia. Tunamwomba Mungu Mwenyezi atulinde, atutunze na mlinde na kumtunza na kumjalia roho wa hekima, roho wa upendo, roho ya uvumilivu, roho wa kupenda kuendeleza kile ambacho ni familia ya Mungu. Basi madhehebu yana vitu ambavyo vina maelezo, vijana wanatusaidia hapa kueleza katekesi yake. Basi tuishie hapo, lakini tufungue macho yetu na masikio yetu ili kuendelea kuyafuata na kufaidi na hayo